Yanga ni watu wa visasi, mnatamani kama kukutana na Ahly.
Yani sisi nongwa yetu tukiiweka hivi rohoni, kwa sababu Al Ahly ana timu ya kumfunga FAR Rabat.
Anayo.
Tuongee twende mbele tu Juma, mechi ipigwe Cairo.
Anayo.
Ahly angetakiwa ashinde ile mechi, ana timu ya kumfunga FAR Rabat siku tatu mfululizo.
Na siku ile alikuwa hoi sana.
Sio hoi. Yaani sisi tulikuwa tunaangalia ile mechi, tukafunga bao la kwanza, tukafunga la pili pale Zanzibar, kwa concentration ikahamia Misri.
Misri.
Na hata players watu wengi ja notice kwenye ile mechi, kama uliangalia vizuri, baada ya sisi kufunga bao la pili, kama intensity ya game ilishuka hivi michezo ya JS Kabylie. Kwa nini? Kwa sababu player muda huo wanaweza benchi la ufundi. Vipi?
Ngapi ngapi?
Vipi Misri? Bado bila bila dakika 70. Kwa watu na ile morali inaanza kwa sababu players wanacheza pale, akili yao of course ipo kwenye Yanga kufuzu, hiyo ni jambo la taasisi, lakini kuna kibunda chao kipo mezani cha qualification ambacho bosi alikiweka. Kwa hiyo wao wanacheza sawa, kuna heshima ya Yanga kufuzu bofai, lakini kuna hela yetu. Kwa hiyo hisia zilikuwa nyingi pale, na Al Ahly kwa ile mechi, tukasema haya, Mwenyezi Mungu, kama kweli huyu kacheza hivi leo ndo uwezo wake, basi sawa. Ndio naona mwakani hatuko naye. Mwakani yeye Singida watakutana na Confederation, wabadilishane. Maana kule Confederation kuna viwanja vingine reli inakatiza hivi, mimi msubiri kidogo reli ipite ndo mcheze mechi hapo. Kwa hiyo watakutana kwa Al Ahly na Singida huko wacheze mechi zao wewe.
Haya bana, lakini si mlicheza fainali ya Confederation?
Tulicheza sasa, baada basi tumevuka uwezo. Tumecheza ile ndio ilikuwa mwaka wetu wa kwanza. Uongozi wetu baada ya kuingia, uchaguzi kufanyika mwaka wetu wa kwanza kwenye kimataifa, tuka tolewa na Al Hilal Omdurman kwenye Champions League, tukaangukia kwenye Confederation. Kwa kuwa timu tulijenga vizuri, ndio safari ikaenda mpaka finali.
Finali.
Huwa hamjioni tena mkishiriki michuano hiyo?
Unajua Confederation ili uende lazima uwe failure. Hiyo ndio ukweli.
Leo unakiri.
Ili uende Confederation lazima uwe failure mahala. Either kwenye ligi yako umeshindwa kuchukua ubingwa wa ligi, au kwa mujibu wa kanuni za zamani umetolewa kwenye Champions League. Hiyo ni fact Musa, haihitaji upige maneno mengi. Ili uende kule lazima kuna kitu kimoja kumekosea. Either kwenye ligi haujamaliza kuwa bingwa, au kanuni haujamaliza nafasi ya pili kama ligi yako inapeleka timu nne, au kwenye Champions League kwa kanuni ya zamani huo umeshindwa kuqualify kwenye zile hatua kwenda kwenye group stage, unaangukia kwenye.
Nafasi ya tatu kwa dondokea
Kwa hiyo Confederation ili uende kwa timu kama Yanga na ndio hata Al Ahly ukiwaangalia wanavyozungumza sasa hivi wanahesabia kwamba
Wamefeli.
wamefeli.
wameanguka kuja Confederation. Kwa nini? Kwa sababu hawajachukua ubingwa. Kwa hiyo hiyo ni fact, wala hahitaji kona kona. Ila sasa ndio vile ukishaangukia kule na ndio inabidi upambane uje mpaka mwisho. Umeelewa? Lakini kiuhalisia kwenye fact ni kwamba ili ucheze Confederation kuna mahala hapa hujafanya sawa kwa timu yenye malengo kama Yanga.
Unajitutumua. Ndio.
Ieleweke, timu kama Singida hiyo inaweza kuwa success kwa sababu ya plani zao, lakini kwa timu kubwa kama Yanga ukiiona ipo Confederation somewhere somehow kuna kitu hakikuwa sawa.
Mfano ambao wanaongea.
Sawa.